Jirani!
Naitwa Memorasia Sylvester na hii ni Laxy TV. Tupo katika dimba la Benjamin Mkapa, tunaenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Pamba kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao utaenda kuchezwa majira ya saa 1 kamili usiku. Nipo na shabiki kindakindaki kabisa wa Simba, ataenda akajitambulisha anaitwa nani na pia tunaenda kuongea naye. Mambo vipi?
Fresh, nakwaje?
Safi, uko poa?
Niko poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Manyunyu Simba. Jeshi la mtu mmoja kutoka Ruangwa Lindi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Manyunyu Simba ndo jina langu.
Manyunyu Simba, leo mnaenda kukutana na Pamba. Nini ambacho unatarajia nini kwenye mchezo huu?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii salama. Mechi ya leo kwanza tunakwenda kushinda kwa sababu ni mechi ya robo final. Kwa hiyo wa mashabiki, wapenzi na wanachama wote wa Simba tarajia ushindi mnono leo hii kutoka kwa wekundu wa Msimbazi.
Pamba pia ni timu nzuri na wao wanahitaji kufika nusu fainali ili kuweza kuenda wakakutana na Yanga kwenye fainali. Wanategemea utakuwa ni mchezo rahisi kwa upande wa Simba?
Mchezo hautakuwa rahisi sana, lakini Simba tutacheza kwa nidhamu, tukaheshimu wapinzani wetu na mwisho wa siku mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Tunakwenda kushinda. Sikwambii ushindi goli ngapi, ila kuanzia 5 kwenda juu. Ni ushindi mnono.
Ndio mnaenda kushinda leo.
Goli 5 kwenda juu. Tunaanza na 5.
Tutegemee wachezaji gani ambao unatamani leo wangekuwepo kwenye kikosi cha kwanza?
Habari ya nani aanze nani asianze, huo ni mpango wa mwalimu. Mwalimu ndo anakaa na kikosi muda wote, kwa hiyo anajua nani leo yuko fiti katika game hii, then atamwanzisha na nani aanzie benchi. Kwa hiyo mpango wa nani aanze, huo ni mpango wa mwalimu, sio wangu mimi.
Kipi ambacho kinawafanya nyie mjiaminishe kabisa kwamba mchezo wa leo unaenda kuisha na Simba anaenda kushinda na kwenda nusu fainali?
Sio kwamba tu tunaidharau Pamba, hapana. Pamba ni timu kubwa, then tunaheshimu, lakini kwa ubora wa Simba waliopo sasa na ukubwa wa timu yetu na miundombinu jinsi tulivyoipanga kuelekea katika mechi hii, basi Mwenyezi Mungu inshallah atajalia hili na tunaweza kuibuka na ushindi.
Lakini mbona kama mnauoga sana leo, hamna hamsha hamsha kama siku zote ambavyo tumewazoea Simba. Leo mpo kiunyonge sana. Shida nini?
Hapana. Kwanza bado watu hawajafika katika eneo hili. Muda ukifika utaona mshamsha. Mimi jeshi la mtu mmoja kama unavyoniona, mimi naanza kidedea nikiwa nyumbani. Nikijiandaa tu pale naanza kidedea mpaka naingia kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi peke yangu natosha.
Tumeona mechi nyingine waga wanakuwepo mida kama hii, yani watu washajaa kabisa, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti.
Hii ni mechi ya tatu kama sikosei. Kuanzia mechi ya Ruvu Shooting, mechi ya Kagera Sugar na hii mechi. Lakini mimi wito wangu ni ule ule. Najua wengi wamevunjika mioyo yao. Na mechi ambayo imepelekea sisi tupate mahudhurio machache uwanjani baada ya kutolewa shirikisho, tukaja tukatoa sare na Mtani. Kuanzia hapo tukaenda kule Lindi, tukaenda kutoa sare na Namungo. Baada ya hapo baadhi ya mashabiki wengi wakaanza kuvunjika mioyo yao na kutohudhuria uwanjani. Lakini mimi nawaambia Simba bado tupo katika nafasi ya ubingwa wa ligi kuu. Japo leo tupo katika FA, lakini bado ubingwa wa ligi kuu ni wa kwetu.
Sawa, jana wamemtangaza Morrison kumpunguzia majukumu kwamba hata kuwepo tena kwenye kikosi cha Simba. Wewe kama shabiki wa Simba, unaona kuna pengo gani ambalo linaenda kuonekana pale Simba Morrison anakosekana?
Kwanza issue ya Morrison tuiache kama ilivyo. Mimi sasa ninachokiangalia nimalize mechi zangu salama, nichukue ubingwa. Pengo la Morrison, Simba sio kama Yanga. Hii Simba sio mtu mmoja kusema labda asipokuwepo mtu fulani basi timu haifanyi vizuri, hapana. Hii Simba ni ya kila mchezaji. Kila mchezaji kwetu ni muhimu. Kwa hiyo yeye anatoka, wapo watakifiti katika nafasi zake na timu itascore kama kawaida, itapata matokeo. Kwa hiyo kuondoka kwa Morrison au sijui kupumzishwa kwa Morrison, mimi hakunivunji moyo, hakunibabaishi, hakunihangaishi. Morrison ni mchezaji mzuri sawa, na mheshimu, na respect, lakini kuondoka kwake bado Simba itaendelea kufanya vizuri mpaka mwisho wa mashindano.
Sawa, nikutakie mchezo mwema.
Nashukuru.
Sawa. Huyo alikuwa ni shabiki wa Simba ambapo wanajiandaa kwa ajili ya mchezo ambao wanatarajia kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Mimi naitwa Morasa Sylvester na hii ni Laxy TV tukikuletea habari mbalimbali za michezo ama mchezo ambao unaendelea siku hii ya leo. Mashabiki wanaendelea kujitokeza kwa wingi kabisa katika dimba hili la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Pamba, mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Nipo na shabiki hapa wa Simba, tumsikize naye ana maoni gani kuelekea mchezo wa leo. Habari yako?
Salama, habari ya leo?
Salama kwema?
Kwema.
Nini matarajio kwenye mchezo wa leo?
Kwanza mimi naitwa Ustazi Simba kutokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi. Tumekuja kwa ajili ya kumnyoa huyu kijana Pamba
Kutoka Kagera mpaka Dar es Salaam.
kutoka Kagera mpaka Dar es Salaam. Kwa ajili ya mechi ya Pamba na Simba na Pamba.
Unategemea nini kwenye mchezo wa leo?
Mategemezi ni makubwa kwa sababu timu yangu naiamini na tunapenda sana kombe hili tulipate, tulitetee kombe letu na tuna uwezo wa kulitetea. Kwa hiyo uhakika upo wa kupita robo finali hapa kwa leo tuweze kusonga mbele.
Kwa kusema hivyo basi mnaona hamna wasiwasi kwenye mchezo wa leo kwamba ushindi lazima?
Hatuna wasiwasi wowote, tuko vizuri na tunaamini kabisa wachezaji wetu tuko vizuri.
Goli ngapi leo?
Sasa kwa upande wa goli tumezoea kutaja goli nyingi nyingi, lakini sasa tutawahurumia at least goli mbili. Cha msingi ni kuvuka hatua hiyo kwenda mbele.
Sawa, mchezaji gani ambaye unategemea leo angekuwepo kwenye kikosi cha kwanza?
Mimi pale ninavyotegemea, mategemezi yangu simtegemei mchezaji, ila nategemea timu kuwa pamoja. Kocha atakaona wanafaa akawapanga kwa mawazo yake, nitayakubali na nitayaamini. Nachokiomba ni wachezaji kushirikiana tu uwanjani pale, wakajua ni jambo tunalitaka sisi. Hapo tutapata la tunalotaka, tunalohitaji sisi tutalipata.
Chama hayupo leo. Alafu na kuna wachezaji wengine muhimu kama Morrison baada ya jana kutangazwa kwamba hatakuwepo kwenye kikosi cha Simba. Unaona kuna pengo ambalo litakuwepo kwenye kikosi cha leo?
Pengo haliwezi kuwepo kwa sababu Simba ni pana na Simba ni kubwa, na Simba inapokwenda inasajili mchezaji haimtegemei kwa 100%. Inategemea mchezaji huyo aje kwa ajili ya kusaidia timu. Sasa timu ipo na wachezaji wapo, wale waliopo watafanya kazi inayotakiwa. Hamna pengo lolote linaloweza kutokea pale, hamna pengo.
Sawa, nikutakie mchezo mwema.
Asante sana.
Habari yako?
Njema na.
Unaitwa nani?
Naitwa Diocles Mwijage aka Amunike.
Amoniki, kutokea wapi?
Kimara, Temeke, Dar es Salaam kote kwangu.
Kumbe hapa ni nyumbani kabisa.
Naam.
Leo Simba unaenda kukutana na Pamba kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Nini utabiri wako kwenye mchezo wa leo?
Kwanza itakuwa ni mechi ngumu kwa upande wa Pamba FC. Si mechi nyepesi, lakini pia itakuwa ni mechi ambayo Simba hatuendi kuichukulia kiulaini ulaini. Ni mechi ambayo tunaenda kuichukua kwa makini sana kuhakikisha tunapata tiketi ya kwenda kucheza robo finali dhidi ya Yanga. Kwa nusu finali dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaona wapinzani wetu Yanga washatanguliza mguu mmoja mbele. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wa Simba ni ngumu kufungwa nyumbani kwa mujibu wa historia. Tunaona Yanga Simba tunamzidi Pamba kwenye vitu vingi. Cha kwanza ni benchi la ufundi, ikichagizwa na kwamba leo kocha wao mkuu hatasimama kwenye touchline kuendana na jinsi alivyosimamishwa kazi, atasimama kocha msaidizi. Jambo la pili ni uwezo wa vikosi vya timu zote mbili, kwa upande wa Pamba na upande wa Simba, uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja na mbinu za ufundishaji wa mpira na uzoefu wa mpira walionao wachezaji wa Simba pamoja na Yanga. Wachezaji wa Simba wamecheza international games, wamecheza mechi za ligi kuu bara, ni mabingwa watetezi wa kombe hili la Azam. Kwa mantiki hiyo sioni kama Yanga Simba Pamba anaenda kumfunga Simba kwa mechi ya leo. Jambo lingine ni techniques walizonazo wachezaji wa Simba, tactically, physically and mentally. Mechi hii naona Simba anaenda kushinda goli nyingi kuanzia 2, 3 na kuendelea.
Ukiangalia Pamba wao wana mapumziko ya muda mrefu sana tofauti na Simba. Simba ametoka kucheza tu juzi licha ya kwamba ameshinda. Unaona hakutakuwa na changamoto yoyote kwa wachezaji wa Simba kama labda utakuwa na uchovu, hii inaweza kupelekea enda kupoteza mchezo wa leo?
Kuna uchovu wa ligi kuu na uchovu wa kimataifa na uchovu wa ligi daraja la kwanza, vitu viwili tofauti. Na ndio maana nakwambia hivi, skills walizonazo wachezaji wa Simba na wa Pamba vitu viwili tofauti. Simba wanacheza kwa counter pressing. Kuna kitu kwenye mpira inaitwa man to man marking. Sisi wa Afrika tunaita muntu kumuntu philosophy, kwa maana ya kwamba uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Pamba vitu viwili tofauti. Labda niangalie Simba yangu ya leo kwa upande wa backline, kama ataniwekea Israel Mwenda, akaniwekea Gadiel Michael, akaniwekea Pasco Wawa, akaniwekea labda Kennedy Juma katikati pale, kwa kuwa sijapata uhakika wa afya ya Kanuti na Jonas Mkude, akaniwekea Inonga Baka pamoja na Mzamiru Yassin.
Lakini pia akaniwekea pale mbele mtu kama Peter Banda, Muhilu, Sako, pamoja na Kibu Dennis, akaniwekea na Chris Kope Mushimba Mugalu. Kwa mantikio naona ni kikosi cha pili, ni kama kikosi cha pili kwa upande wa Simba, na ni kikosi ambacho naona kinaweza kutupatia ushindi. Kwa upande wa horizontal compactness akaniwekea mabeki yao akimpumzisha Shabalala na Kapombe kwa maana ya mechi ya Azam ijayo ya ligi kuu. Kwa upande wa vertical compactness kwa upande wa namba 5, 6, 8, 10 na 9 akaniwekea Mugalu mbele 10 pale, labda akamweka Bwalya, 6 Baka, namba 5 akaniwekea Pascal Wawa. Kwa kikosi hicho sioni kama Pamba anaenda kumsumbua Simba. Niangalie katikati sasa, kama anasimama Inonga Baka pamoja na Mzamiru Yassin. Kwa upande wa flanks tunahitaji nani ambao watapiga cross ili Mugalu apate kufunga magoli? Tunahitaji Peter Banda, tunahitaji Kibu Dennis ambaye ni nguvu alizonazo hachoki, kwamba fatiki labda inaweza kumchosha. Tunahitaji Pape Sakho, tunahitaji Muhilu, au tunahitaji nani ambaye atacheza kama wing back ili za kutokea nyuma kupanda kama ni Israel Mwenda au ni Guardian Michael, ili kupiga cross nani ile bending shoot au tunasema bending cross zile, ili Mugalu aweze kufunga au Meddie Kagere kama yupo aweze kufunga.
Kwa namna kikosi ambavyo umekipanga, unategemea ni magoli mangapi mnaenda kuchukua leo Simba?
Magoli 2, 3 na kuendelea, magoli mengi sana. Magoli mengi sana. Magoli ni magoli ambayo kwa mechi 2 3 za hivi karibuni nimeona Simba imeimarika zaidi. Ni Simba ambayo iko imara zaidi kwa mchezo mmoja, kwa kila mchezo uliokuwa unafuata. Counter pressing walionayo Simba ni ya hali ya juu sana. Hata wachezaji ambao wanakaa bench kwa ajili ya kufanya ile kitaalamu tunaita game reading, wanakuja na nguvu mpya. Wameshasoma mchezo, wanakuja na nguvu mpya kwa ajili ya kuipatia ushindi timu yao ya Simba.
Ikitokea basi Pamba ikawafunga, nini mtakuwa na pressure kiasi gani kama mashabiki?
Mpira wa mchezo wa miguu, mpira wa miguu una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kushindwa. Kwa hiyo sidhani na haiwezi kutokea leo kwa Mkapa Simba afungwe nyumbani, sijawahi kuona. Na Simba tangu ametoka Kombe la Mapinduzi Zanzibar hajafungwa na timu yoyote hapa kwa Mkapa.
Sawa, shukrani sana, nikutakie mchezo mwema.
Nashukuru Mungu, asante sana. Karibu.
Majirani!